Wananchi bwana wamekamilisha jambo lao kule Sumbawanga mara baada ya kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya wenyeji ambao walikuwa kwenye mchezo huo. Nazungumzia Tanzania Prisons. Mchezo ulikuwa ni wa hatua ya 16 bora wa mashindano ya Azam Sports Federation Cup FA kama ambavyo tunaifahamu hivyo. Kwa hiyo Yanga wamefanikiwa kuweza kuibuka na ushindi huo. Sasa ushindi ambao wameupata kwa siku ya jana kwenye mchezo wao umekuwa gumzo pia kwa sababu ya mwenendo wa timu ambavyo ulikuwa kwenye michezo mingine iliyopita. Utamsikia hapa Bwana Saido Ntibazonkiza ambaye alikuwa gumzo sana pia, kila ambacho ameweza kuweza kukizungumza mara baada ya kuweza kuisaidia timu hiyo kuweza kupata matokeo ya ushindi, na pasi yake ndiyo ilikuwa pasi ya ushindi, naweza kusema hivyo kwa sababu hakufanya makosa Bwana Yacouba Songne baada ya kupokea ile pasi iliyopigwa na Saido Ntibazonkiza, pasi ya kiufundi ile. Sasa utamsikia hapa mwenyewe akizungumza kwamba ilikuwaje na kipi ambacho leo kimeongezeka, kile ambacho kiliweza kuweza kuongezeka katika mchezo ikapelekea kuweza kupata matokeo ya ushindi, na ahadi yake ni ipi sasa kwenye michezo mingine ambayo inafuata au vibarua vingine ambavyo bado wako navyo. Usitie shaka, utamsikia hapa Saido Ntibazonkiza mwenyewe akizungumza kwa undani zaidi. Karibu sana kama ni mgeni au kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kutufuatilia, ni kuambie ujiunge kwa kusubscribe na kukumbusha uweze kufanya hivyo, na ukishafanya hivyo ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu. Alafu baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikufikia kila siku na kila wakati. Yanga amefanikiwa kuweza kuondoka na ushindi kule Sumbawanga mbele ya Tanzania Prisons waliokuwa wakitamba kwamba watawachabanga Yanga, na Tanzania Prisons walikuwa wanasema kwamba wanataka kwenda kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo walikuwa wamejiwekea malengo ya kuweza kutinga mpaka hatua ya finali, lakini ndio hivyo, wakati wanapanga Yanga na wenyewe walikuwa na mipango yao na mipango yao ilikamilika kwa bao la Yacouba Songne ambaye ameanza kueleweka, naweza kusema hivyo kwa sababu kwenye michezo kadhaa hivi tumeona utofauti ama kile ambacho ameanza kuweza kukionyesha, inaweza ikawa ni matumaini mapya kwa upande wa Yanga. Sasa Saido Ntibazonkiza ambaye alikuwa gumzo kwenye mchezo pia wa jana dhidi ya Tanzania Prisons alipata nafasi ya kuweza kucheza na ndiye aliyetoa pasi ya ushindi, pasi ya bao ambayo ilifungwa na Bwana Yacouba Songne. Mara baada ya mchezo kumalizika, alizungumza Bwana Saido Ntibazonkiza na kuelezea hali ya mchezo ilivyokuwa na kipi ambacho kimeongezeka pia katika yale ambayo wanatakiwa kuweza kuyafanya. Saido Ntibazonkiza.
Tunashukuru Mungu tulifuata maelekezo ya mwalimu, na unajua hizi huwa ni mechi ziko tight, na especially ukiangalia miongoni mwa wachezaji wengi wako kwenye swaumu wamefunga, na unaona jua ilivyo, lakini tumepambana alhamdulillah mpaka dakika ya mwisho tumepata ushindi. La muhimu ni kushukuria ushindi na kusonga mbele.
Na mara ya mwisho mlikuja hapa kulikuwa kuna hali ya mvua sana. Tuseme leo kuwa na hali ya ushwari na hali nzuri ya uwanja angalau kumewawezesha kucheza kile ambacho mlikipanga.
Alhamdulillah uwanja umetusaidia, sio kama kipindi kile cha mwanzo. Leo tumepata nafasi hata kupiga pasi moja mbili tatu. Na hiyo ndio silaha yetu, na tunashukuru Mungu kwa ushindi. Tulikuwa tunahitaji ushindi ili turudi kwenye hali yetu ya kawaida inshallah.
Naam, sasa baada ya mchezo wa leo mna mapumziko ya siku 6 mpaka 7 kuelekea kwenye dabi. Neno lako kwa mashabiki wa Yanga na kwenda mkiwa na nguvu kiasi gani?
Hawazidi kusupport, maana mpira usikalii mdomoni tu, usikalii mdomoni, ila na shabiki kila siku ni shabiki, na mpira sio kila siku matokeo yatakuwa kama wanavyotaka. Sisi pia wachezaji tunaumia, tunahitaji ushindi. Hakuna ambaye anakwenda uwanjani ili kushindwa. Sasa tunawaomba waje kwa wingi inshallah, watusapoti, na sisi kwa kadiri ya nguvu ambayo tutakuwa tuko nazo inshallah tutafanya nguvu ili tupate ushindi inshallah.
Na tuseme kwamba sasa baada ya ushindi wa leo mmesonga mbele, mnaitumia sadabi kurudisha ile hali yenu ya kujiamini na furaha kwa mashabiki.
Ndio, ni muhimu sana kwa sababu hii inatupa tena motivate, inatumotivate na hapa inshallah nadhani tutarudi na furaha, Sio kama tungefungwa hivi tutarudi na furaha, na nadhani itakuwa ni moja ya sababu ya miongoni mwa sababu ya kutupa nguvu ili mechi ya Jumapili inshallah tufanye vizuri kama sijidanganyi.
Kwa kumalizia Saido, masimu zenu Simba wanacheza kesho, unatamani nao wasonge mbele angalau tuone na dabi nyingine kwenye shirikisho?
Mimi niko focus na timu yangu, siko focus na zingine timu. Cha muhimu sisi tubaki tunashinda inshallah mpaka mwisho basi. Mimi siko focus na mechi nyingine. Kwanza mimi siangaliaje mechi kwanza.
Ni yeye bwana ambaye alivuma sana kama juma moja hivi lililopita, Saido Ntibazonkiza, kama unakumbuka lile tukio lake la kitendo cha yeye kuvua jezi kwenye mchezo kabla hawajakutana na Azam, kile kitendo kilileta tafarani, kileta mtafaruku sana na kileta tafasiri nyingi sana. Kila mtu alikuwa akizungumza la kwake, kila mtu alikuwa akimhukumu Saido Ntibazonkiza, ila ndio hivyo, Saido Ntibazonkiza ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha mchango mkubwa sana toka alivyosajiliwa na Yanga. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye sijasikia akipelekewa lawama au watu akimlaumu kwamba hajastahili kuwepo Yanga kama wengine ambao wamekuwa wakizungumzwa. Kwa Saido Ntibazonkiza kidogo kuna tofauti na amekuwa akifanya hivyo. Kwa hiyo ahadi ndio hiyo, na kile ambacho umeweza kuweza kumsikia amekizungumza au amekiweka wazi juu ya ushindi ambao wameweza kuweza kuupata. Sasa tusubirie hatua zitakazofuata, ni nani ambayo wanaenda kuweza kukutana naye, ila Yanga lengo ambalo wako nalo pia kwa msimu huu ni kuweza kutoa ubingwa wa kombe hili la Azam Sports Federation Cup. Hayo ni miongoni mwa malengo ambayo wameweza kuweza kujiwekea. Azma yao iko pale pale kwamba matokeo lazima washinde katika kila mchezo ili kuendelea kuweza kusogea mbele katika hatua zinazofuata. Licha ya kwamba Yanga wanaonekana watapata nafasi ya kuweza kushinda kucheza katika mashindano ya kimataifa kutokana na matokeo ambayo wanaendelea kuweza kuyapata kwenye michezo mbalimbali, ila kuna taarifa iliyowahi kutoka kwamba sababu ya Simba kutinga katika hatua iliyofikia katika mashindano ya kimataifa iliweza kufanya tukaongeza idadi ya timu ambazo zitakuwa zinashiriki katika mashindano hayo ya kimataifa. Kwa hiyo zikatajwa au taarifa ilieleza kwamba kutakuwa kuna ongezeko la baadhi ya timu nyingine tena zitaongezeka kwa ajili ya mashindano hayo ya kimataifa. Kwa hiyo tusubiri tuone, ila lengo lao pia wanalitaka ili kombe la FA ambalo linashikiliwa na bingwa mtetezi Simba Sports Club. Big up sana kwa Maneno Mohamed, Maneno Mohamed. Big up sana kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nimekuona. Big up pia kwa mtu mzima Redneck Tunzo, Redneck Tunzo. Asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Alafu big up sana kwa John Filipo Mwanserere, John Filipo Mwanserere, big up sana. Chinga Nzega anasema safari yetu bado inaendelea, ndivyo ambavyo yeye ameandika. Alafu big up kwa Daudi Makolo na wengine wengi zaidi ambao wameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, bila kumsahau Zaruna Mwanajimba. Kwani wananchi, kwa matokeo haya nyie mnasemaje ambayo mmeweza kuweza kuyapata? Nikukumbushe tuweze kujiunga kwa kusubscribe, na mara baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo baadaye tena.